UDOM ndio chuo nilichosoma mimi na nilichosoma mama yako. Sawa.
Popote pale nchini Tanzania huwezi kulikosa zao la Chuo Kikuu cha Dodoma. Na leo kwenye banda la UDOM katika maadhimisho ya wiki ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu yanayofanyika jijini Tanga katika viwanja vya shule ya sekondari Popatla, tumetembelewa na Emmanuel Maro, mhitimu wa shahada ya awali ya sayansi katika mfumo wa habari, yani Bachelor of Science in Information System, ambaye alihitimu mwaka 2011, wanafunzi wa mwanzo kabisa UDOM.
Nimesoma kuanzia 2008 mpaka 2011. Baada ya hapo nilipokuwa nimemaliza, nimerudi tena kazini, nikabahatika kuhamishiwa wilaya ya Muheza. Muheza pale nikabadilishiwa majukumu kutoka kuwa mwalimu kuwa afisa TEHAMA. Chuo kina mchango mkubwa kwa sababu ninaona tofauti kati ya mimi ambaye nimesoma UDOM, kwa sababu pale pia tunafanya kazi na watu waliosoma vyuo vingine. Kwa unaona the way wanavyopewa kazi, mimi jinsi ninavyokwenda nayo na the way na mtu mwingine aliotoka chuo kingine, jinsi ambavyo katika utendaji wa kazi unaona kabisa kwamba kuna vitu unakuwa navyo. Kitu cha kipekee pale kwanza ni mazingira. Mazingira ya pale yako vizuri. Umeona hata na jinsi ambavyo watoto wanaandaliwa, hata na mimi jinsi nilivyoandaliwa, ninaona kabisa kwamba pale mtu anafundishwa, ana uwezo, akitoka pale ana uwezo wa kujitegemea ni kwenye taaluma yake pasipo kuhitaji msaada mwingine mwingine. Wanafunzi the way jinsi tulivyokuwa tukiishi by that time, kwamba tulikuwa tunaishi katika hali ya undugu. Ingawa tumekutanishwa na masomo, lakini pia kulikuwa kuna hali kama ya undugu. Maana mimi nakumbuka pale nilikuwa nikiumwa usiku, nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, nilikuwa naletewa gari napelekwa hospitali na chuo. Yaani warden alikuwa anaita gari inakuja, na sio mara moja. Yaani huduma hizo nilizipata pasipo kutoa hela yoyote. Chuo kilinigharimia. 2008 nilikuwa naletewa gari pale, naumwa usiku saa 8 usiku, inakuja ambulance pale, nachukuliwa, napelekwa General, napelekwa pale hospitali pale ya chuo. Kwa huduma zote hizo nilikuwa napata kule bila wasiwasi. Hayo ndio mambo ambayo naweza nikasema niliyaona kwangu mimi ni mali salama. Wakazi wa Tanga nawaambia waje watembelee mabanda ya Chuo Kikuu cha Dodoma, wapate uelewa mbalimbali. Nimeona kuna application pale kwa wale wanaokota taka kwamba itawasaidia vijana wetu huko mtaani. Kuna masuala ya madawa pale nimeyaona yanayotibu sukari na wakina mama wajawazito. Kwa hiyo waje watembelee, kuna vitu watavipata.
Kilichotuvutia zaidi ni kwamba Bwana Maro ameambatana na watoto wake wawili wa kike, lakini kizuri zaidi na cha kushangaza ni kuwa yeye na mke wake wote walisoma UDOM enzi hizo na mpaka hivi leo wanaishi pamoja.
Leo nimewaleta watoto wangu waje waone mahali ambapo na mimi nilishiriki kusoma na hii taaluma, ili na wao wajifunze, ingawa ni wadogo lakini wapate ABC, wajue kwamba kuna baba yao alisoma hapo, mama yao alisoma hapo, maana tulisoma wote mimi na mke, maana nilibahatika pia kupata mke. Mke wangu sasa hivi anafanya shule ya Daystar hapo iliyopo jijini Tanga, anafundisha pale kompyuta, lakini pia anasaidia katika chuo cha VETA kilichopo Mkinga, pia anaenda kufundisha kule masuala ya kompyuta, masuala ya information system. Watoto wangu ungewahoji nao wenyewe, sababu kila mmoja ana pendekezo lake. Kwa sababu kama huyu mdogo Ruti, njoo. Umesema nataka kuwa nani?
Daktari.
Aya, Feina njoo. UDOM ndio chuo nilichosoma mimi na nilichosoma mama yako. Sawa. Sisi hapa sote mimi na mama yako tumesoma Bachelor of Science in Information System. Wewe ungependa kusoma nini siku ukifaulu ukiwa unaenda kusoma Dodoma?
Kwa mwalimu.
Inapendeza eh? Inavutia eh? Ni kitu kikubwa sana cha kujifunza na cha kujivunia kutoka kwa mhitimu huyu, kwani ameonyesha uzalendo mkubwa sana kwa kukumbuka kule alikotoka, lakini pia kama unavyoona bado ndoto yake kubwa ni kuona familia yake yote inakuja kusoma Chuo Kikuu cha Dodoma. Mhitimu yoyote uliopo jijini Tanga na maeneo jirani, karibu nyumbani kwenye banda la UDOM. Tuko kwa ajili yako, lakini pia tuna jambo kubwa na wewe. Langu jina ni Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.